Wamunyoro has surrendered officially. Wamunyoro amesurrender the fight na William Ruto. Amesema from now on they will be engaging on issues of development only. Kwa nini ameepa ile maswali zingine? He has already surrendered. So kunaweza kuwa kuna kaukweli fulani kwa ile statements yenye the president alimake. But now amesema going forward yeye ata engage na issues of development with Kasongo. And let me ask you this, which issues will you engage with when developments are going on? Saturday Museveni anakuja Kisumu kukuja ku launch SGR kutoka hapo Kisumu iende all the way to Uganda and to Congo. Now let me ask, ni kitu gani yenye Wamunyoro wata engage na William Ruto wakati penye William Ruto amefanya kazi vile amefanya? He has done extremely well. William Ruto has done so well as a president. So wacha tuone game.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako jioni ya leo, tukisema ni asanti, tukisema ni asanti zaidi juu hatujakonda hata after kusuffer bado Mungu tuko healthy. Sisi hatukai saitan, hatujakonda in that design that hata macho iko ni kama inakaa mataa ya Volkswagen. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema hivyo, umenyima William Ruto appetite ya chakula. Endelea kumnyima hadi appetite ya kuimbia Wakenya. Endelea kunyima huyo mtu appetite ya kupora mashamba ya Kenya. Endelea kumnyima appetite ya kuua Wakenya. Endelea kumnyima appetite ya matusi na hadi appetite ya kunusa watu. Mungu, tunaomba Mungu Baba, neemeshea Wakenya, wabariki wasikonde, ndio twende Singapore, hatuhitaji kuwa mifupa, ndio.
William Samoei Ruto yeye aliongelesha Wakenya akasema kuna wanono wanalala kwa mkutano wananyamba, kuna wengine wanakula wasichana wanaua, kuna wengine hawana watoto hawana manyumba. Mr. Speaker, sasa Mr. Speaker, ni wewe ulikuwa unajikatia pati yako, wewe ni unakata tu pati yako, unasema hii na hii ya kunyamba hii ni yangu, hii ya kuua hii ni yangu, alafu hii yenye haina mtoto hii ni yangu. Mr. Speaker, Ruto ametuchanua macho kama Wakenya. Umejua tulikuwa tunabebwa tunapelekwa maandamano, kumbe ndio kwa maana watu walikuwa na hiyo roho. Tulikuwa tunapelekwa maandamano juu mtu anajua nyuma yake hakuna mwenye amewacha, akiuliwa ni yeye peke yake. Kumbe wana watoto, Mr. Speaker. Na sijui intelligence Ruto alitoa wapi, Mr. Speaker. Hata hii ya kunyamba mi naonaga tu kulala, lakini hii ya kunyamba kumbe Ruto anajua. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hii ya kunyamba, Mr. Speaker, Ruto hakuambia Matiang'i peke yake. Matiang'i, hiyo matusi si yako peke
Edwin Sifuna, karibu sana kwenye Jesse Junction.
Asante bwana. Asante kwa kunialika.
Nacheka vile naona yani umekaa hapa umetulia na vile uko nje una breathe fire.
Ah, hapana. Unajua nikaa umejua trick ni kupea Mluya chai kwanza. Ukishanipea chai natulia.
Si lazima. Mluya asipopewa chai surely.
Hiyo kelele tunapiganga juu hatujashiba. Hiyo ukipewa kachakula kidogo unatulia.
Unatulia. Karibu.
Mimi naambia nyinyi wananchi, hakuna mtu mnapenda. Hata yule rais ataingia kesho kama ni Kalonzo, mtasema hivyo tu. Na kama mna akili, lakini sijui akili yenu iko wapi. Hakuna rais ataenda miaka 5. Mimi niambie nyinyi ukweli. Kaa ujue.
Zubaeni kabisa, zubaeni kabisa. Na huko DCP wako hadi na dera zimeandikwa enyewe. Unaona siasa hii ya 2027 wataunda mpaka parachute. Zubaeni kabisa. Na huko wamepea mpaka wamama dera. Zubaeni, zubaeni.
Nakwambia ni Bulanda weza akajua Kindiki akiwa Bomet County amesema enough is enough, na yeye ameambia mdosi wake atulize boli. Hawa watu ni watu kidogo sana, yeye awachie fireman, amwachie. Na ukiangalia siku hizi kama Kindiki sauti imeanza kukaza kaza kidogo, ameanza kuongea kama mwanaume. Hebu angalia hapa Kindiki akiongea akiwa Bomet County, nakwambia Bulanda weza kujua bwana.
Na mimi nimesema enough is enough. Mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane, hawa watu ni watu wadogo.
Na ni ukweli akuli. Ruto akuli. Wachana mambo ya gym. Wachana mambo ya gym, alikuwa anasema anaenda gym. Gym gani? Gym gani? Ati ende gym ukate weight. Watu wanataka kunona, wewe unakata weight.
Mimi kama mwanaume Mluhya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana. Hakuna jinsi wewe nani Aisha Jumwa, labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Watoto wako hapa kina Anifa. Anifa, simama watu waone bana. Ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana. Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe, hakuna mtu ana shughuli na wewe. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Msambweni, wakati huu ni wakati wa kuambiana ukweli. Msiuze mustakabali ya watoto wenu na nyinyi wenyewe. Mchague chama ambacho kimesimama na nyinyi wakati huu wote. Mheshimiwa Raila Odinga, nyinyi mnajua sera zake. Hakuna siku hata moja ambaye atawaachilia wale
Kwa sababu Sifuna kama Mkenya mwingine ako na haki ya kufungua paybill ya kufanya fundraising ya campaign. Tunataka siasa safi, na siasa safi tunataka mtu atuonyeshe vile ame raise pesa yake ya campaign. Safaricom, mbona wamenyima Sifuna paybill? Safaricom ikiendelea hivi, tutamobilize Linda Mwananchi supporters, tuandamane mpaka hapo Safaricom, twende kuwauliza wapatie Sifuna paybill kama tumesimama hapo, kwa sababu tuko tayari kuchanga all Kenyans. Hata iko mama mwingine alisema, iko mama mwingine huko kwetu aliniambia kama huyu kijana anaitwa Sifuna sijawahi kumuona, namuonaga tu kwa TV, kama yeye atasimama rais na mimi najua yeye hana pesa, nitauza kuku yangu nimtumie pesa. Watu wako tayari, watu wako radhi kuchangia Edwin Sifuna. Na sisi tunaambia Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, hatutakubembeleza. Usifikiri tunacheza na wewe, hatutakubembeleza. We shall force you to be a presidential candidate. We shall force you, tutakulazimisha, sio tafadhali. Sifuna, kwanza tunataka ukutane kwa debate na Ruto. Tunataka huyu Sifuna akutane. Ruto anajifanyanga muongeaji, saa hizi tumepata kiboko yake. Hiyo ndio kiboko ya Ruto. Anajifanyanga hapa Ruto anajua sana. Saa hizi tuko na kiboko yake. Soprano hawezi. Soprano hawezi. Soprano ni kwenda tu ama kusema si fire, si fire, fire.
Unaona nimevaa two term, eh? Hata Mr. Mwangi ni two term, eh? Tumekubali nyamo. Sema kweli. Two term.
Two term hapo. Hapo. Mulika hapo.
Hapo oya. Eh. Two term, eh? Two term. Sawa.
Kuna mtu wako na pesa.
Watu wamekubali. Two term ni juu ya nguo, lakini kwa roho ni one term. One term.
One term.
Sasa
God have mercy upon us.
Harambee! Asante. Harambee! Mimi nataka msaidie Matiang'i.
I've prayed for Edwin Sifuna and I pray the God of Abraham, Isaac and Jacob to locate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is the leader of our time, the leader of our generation and is our presidential candidate. Kama hamjui, wacha niwaeleze. Candidate wetu wa urais ni Edwin Sifuna. Hatutaogopa, tutasema oh, mnataka kurudisha watu wa maandamano, wacha turudi maandamano. Oh, mtaanguka, we have nothing to lose. Even Edwin Sifuna loses these elections for presidency, we have nothing to lose. We have time on our side. Kitu William Ruto anatushindia ni kitu moja, pesa. Kitu William Ruto, Farouk Kibet, hawa wazee wote, Musalia ako na helicopter sijui kama ngapi. Kitu anatushindia ni pesa. Ni sawa.
Na kitu iko pia yenye sisi tunawashindia advantage ya kwamba sisi ni age, we have age on our side, we have the energy, we have the vigor. Ruto hawezi pigiwa tear gas yenye alipigiwa hapa karibu na yeye asurvive. Sisi Sifuna alipigiwa akasurvive na ako tu. The beauty is that we can get what those people have. We can get the fines. Tunaweza pata hiyo pesa yenye William Ruto ako nayo, lakini ukweli ni kwamba Musalia and staff hawezi pata hiyo energy, hawezi pata hiyo miaka yenye generation yetu yenye Sifuna ako nayo. We have the time on our side. Hatutaogopa kuanguka, hata kama ni kuanguka, wacha Sifuna aende aanguke, tuko tu sawa. Kwani tumepoteza kura na baba na bado tuko. Even if we lose this election, so be it. Lakini this is our candidate. Ushai lose an election, ushaienda game mshindi, but your heads are high. Mmepoteza, lakini you are proud of it. If we lose this election, we are proud of it. We'll have done our part. Tujitokeze hii March, watu wanaenda kushika kura, tutazunguka mpaka hata Quiver.
From now onwards, usijaribu kunisalimia na uko na ID na huna hii karatasi. Hii. Hii. Usitupe hii. Weka hii vizuri. Hii ndo nataka kuona. Usikuje kuniambia nilienda nikaambiwa kitambulisho yako ndio kura yako. Nataka kuona hii. Enda ulaminate. Hata hii yangu nitalaminate. Nitakuwa na wewe bumper to bumper. Tunataka kuona mwenye hana kura sio rafiki yako. Wewe jua hivyo, mtu mwenye yote hana kura na ako na ID. Na wewe ni kijana, wewe sio rafiki yetu wewe. Because wewe hautaki kuokoa nchi yako. Enda uchukue kura wewe. Go. Nikianza kuzunguka hii nchi na nikupate hauna. Wacha kwanza nitoke Turkana. Ninaenda huko Kakuma.
We, mulikuwa mnafanya Tuko Kadi initiative leo campaign, yani na mtu show watu wa Thika, Westlands, Anniversary Towers, you win.
Safari hii William Ruto, ukijaribu kuiba hata kura moja, sasa nataka nikwambie, hata hatutachoma hapa Nairobi ndani, ni hiyo State House tutaenda. Na unajua State House kutoka hapa ni dakika 2. Tumepatana na wewe, tutakupeleka na tutakuchoma kwanza, tukupeleka Sugoi. Sasa utapona. Kwa hivyo usifikirie kuna kura utaiba.
May God rest the soul of Mzee Kimani Ichung'wah in peace. Thank you.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Sorry. May God rest the soul of the father of Kimani Ichung'wah in peace. I have not sent him home.
So guys, I don't know how this will sound, but I have to say it because I know I'm not the only one feeling this. Mi niko kadi. I've been kadi for the longest. Nilivote 2022. But let me tell you, hakuna time na wish singekuwa kadi kama sahi. No, hear me out. Kwa sababu FOMO yenye inanipiga. Like nikiona vile watu wana show up, watu wanapanga malaini, watu wanachukua hizo kadi wanatuonyesha hivi, niko like, kwani nilichukua kadi mapema? But mimi ni mzalendo. Hey, anyway guys, pressure increases. Hebu mu increase your pressure huko State House. Tunataka sasa akonde shingo irefuke. Mukai. Mufinye kabisa. Finyeni. Let the pressure increase. Yes, as the voters also increase. Mnani excite. God damn it. God damn it.
Mr. Speaker, sir, during the recent visit to Qatar, I met with Kenyans immigrant workers who raised serious concern regarding their welfare and working conditions. Among the major issues reported were wages disparities compared to other nationalities, unsafe working environment, exploitation by unlicensed recruitment agents, and emotional distress among returnees workers. Also highlighted the lack of streamlined pre-departure process, limited recognition of professional certification acquired abroad. The committee should address the following.
One, the measures the ministry has
Unaona vile tulikuwa tumejaa wakati wa maandamano, hivyo ndio tutajaa wakati wa kupiga kura. Mnatudharau sana, nawaambia, mnadharau vijana sana mpaka mnadhani wanawafanana vile mlikuwa mkiwa vijana. Nyinyi wazee wote home, I tell you.
We are people who are blind. We are people who are blind in the political world. They have decided ya kwamba watafumba macho kwa ile suffering ya mwananchi ambayo inaendelea Kenya hii. Watafumba macho kwa yale maovu ambayo yanatekelezwa katika nchi hii yetu na serikali ambayo iko kwa sasa. Tunaomba kwamba just like in 1957 when we go to Tononoka, wafunguke macho. We hope that the spirit that was there in 1957 that healed that blind man will open the eyes of these people who have decided that they are going to close their eyes to what is happening in our country.
Wale wenye unasema tutamu gani? Now my bad. My bad from Bungoma. Bungoma pale mahali ya nani Kasongo alikuwa kufungua Smart City pale kwa airstrip penye walihamisha wakapeleka huko karibu na Webuye. Ameniambia walifika hapo masaa ya saa 4 kugoja watu, watu wakakataa kutokea kabisa. Saa 6, saa 7 ikaonekana sasa wacha watu watumaniwe na mabasi. Watu wa boda walikuwa wadogo, wakatumana watu na mabasi wakaletwa. Watu wamekuja, wamevalishwa makofia, mareflector na nini na nini, alafu wakapatiwa 50-50. Walikuwa wanapatiwa 100 watu wawili wa nini? Wagawane. They share 100. So MC wakati Kasongo alikuwa anafika, MC akakuwa confused. Eh? Akasema, akauliza, "Wacha nione wenye wanainua vidole one term, wacha nione wenye wanainua vidole one term." Hadi yeye mwenyewe amesahau, akaanza kusema one term. Simu ya Barasa. Barasa si Didmus Barasa, simu ya Barasa imeenda, imeibiwa. Wakati wametoka wakirudi, watu na zile nguo za UDA wakaanza kusema wanataka Sifuna, wakisemaga one term. I am telling you, there is no way William Ruto will be re-elected in 2027, whether you like it or not. Ule mtu amenipigia, ameniambia yeye kutoka ameishi huko for 17 years and hajawahi ona what happened today. Hajawahi ona, hadi wanaulizana mbona watu wanakataa kukuja, mbona watu, yani ground imemkataa. The all Kenyans across this country are very tired with William Ruto. Amefinya uchumi, amefanya kila kitu, kila mtu anaumia. Mbaluya akinunua sukari 200, Mkalenjin ananunua 200, Mkikuyu ananunua 200, Mjaluo ananunua 200. This is not a fight against one tribe. It is William Ruto. You are not fighting with Rigathi Gachagua. You are not fighting with Natembeya.
Walai, mi nashtuka sana vile naweza sikia mtu akisema two term. Mtu anatoa wapi hiyo nguvu ya kusema two term, walai manze, eh? Kwani huyo mtu hajaona maisha vile imekuwa? Mi hadi nashangaa, kwani huyo mtu ni kuona haoni ama ako dunia gani ama ako nchi gani? Juu mimi nikisikia mtu anasema two term, mi hata naweza shtuka, kwani alikuwa anaishi wapi? Kwani yeye haoni maisha ama shida yake ni gani ama rada ni nini? Juu mi naona hiyo ikiwa walai message ifikie magoons. Magoons nyinyi wote haki, msijaribu pahali, afadhali muharibu maandamano ya watu wengine ama mikutano za watu wengine, lakini msijaribu kuharibu mikutano ya Sifuna tafadhali. Yeah? Hiyo mkipewa tu pesa muharibu mikutano ya Sifuna, mjue mnajaribia future nyinyi wenyewe, mnajaribia maisha na mnaharibia maisha ya watu wengine. Sawa, mpaka ya masista zenyu na za mama zenu na za watoto wenyu wa baadaye. Sawa, msijaribu kufanya kitu kama hiyo, msijaribu kuvuruga, eh? Unacheki, hiyo itakuwa ni laana mnajiletea maisha yenu yote. Nyinyi hata nyinyi wenyewe angalieni bana vile maisha iko. Mwache kujifanya ati hamjui. Tunajua mnajua vile maisha iko, lakini huwanga mnajifanya kwa nini? Eh? Hebu mwache ufala bana.